Kituo chetu cha TARI kina majukumu mengi, lakini wana majukumu makubwa mawili. Jukumu kubwa kabisa ni kuhusiana na utafiti wa afya ya udongo. Wakulima wengi sana, sio hapa tu, alisema mwenyekiti mmoja wa hapa Mlingano, tunafanya kilimo mazoea. Hiyo ilikuwa zamani huko. Sasa hivi dunia imeendelea, teknolojia ni nyingi. Hatutakiwi kufanya kilimo mazoea kwamba una shamba tu unaona kwamba hapa mimi naweza nikalima mkonge ukakua basi nikafaidika. Lakini si kweli anayelima pale kila mtu anapata. Wengi wanapata hasara. Shida ni nini? Hakupata elimu ya afya kwanza ya udongo ambao anataka kupanda mkonge wake. Kwa TARI hii ni moja ya kazi yao kubwa. Wako hapa. Dada yangu hapo ametaja vituo ambavyo vipo TARI. Haviko Tanzania nzima, ni baadhi. Kwa kuwa sisi TARI wako hapa, kwa nini tusiwatumie inavyotakiwa? Kwa hiyo mimi naomba nitumie fursa hii kuambia ndugu zangu wakulima, tufike tupewe elimu ya afya ya udongo, ni muhimu sana. Kama ambavyo sisi wakina mama tukiwa wajawazito unaambiwa usikose kwenda kliniki mara tu gunduapo uko mjamzito, kwa sababu mimba inaweza ikatunga nje ya kizazi. Kwa hiyo ukisema kwa mazoea, ndio nimepata, acha nisubiri subiri, imetunga nje ya kizazi, watu wanapoteza maisha kwa ajili ya mimba kutunga nje ya kizazi, lakini tu ni kwa sababu walichelewa kufika kliniki. Kwa hiyo na katika kilimo chetu afya ya udongo ndo mzizi wa kila kitu. Tujitokeze kwa wingi kujua kwamba hapa napotaka kulima panafaa, na kama hapafai nifanye nini. Hii ni kazi ya TARI Mlingano hapa. Kwa ndugu zangu wakulima, nawaomba sana tutumie fursa hii kuhakikisha kwamba tunafanya kilimo.